Habari wapenzi watazamaji, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tutauangalia kwa ufupi ugonjwa wa mdondo kwa kuku wakubwa. Kama unavyomuona huyu jogoo hapa, jana alikuwa vizuri kabisa, alikuwa anakula, anatembea kama kawaida, lakini leo kazidiwa. Na jana katika hilo banda wamekufa kuku wawili kwa ugonjwa wa mdondo. Kwa hiyo huyu nao juzi walikuwa vizuri, jana wamekufa. Kwa hiyo huyu naye kama unavyomuona anainamisha shingo yake, rangi ya hii kofia hapa juu imeanza kubadilika, macho yamevimba, lakini hata nikimshitua hivi unakuta anaweza akapiga kelele lakini hawezi kuondoka. Sijamfunga popote kama unavyoona, na akitaka kutembea anapepesuka, anadondoka. Ina maana mfumo wake wa fahamu umeshaathirika. Hizi ni baadhi ya dalili za ugonjwa wa mdondo kwa kuku wakubwa, na imeanza jana. Ina maana jana usiku alivyoenda kulala alikuwa vizuri, lakini asubuhi ndo kaamka hivi. Kwa hiyo huu ugonjwa unakuja wakati mwingine kwa ghafla sana kwa kuku wakubwa, na unakuta wanakuwa na hili tatizo. Ni ugonjwa unaoenezwa na virusi kama unavyofahamika mahali pengi wanaita kideri, wengine mdondo, lakini kitaalamu tunaita Newcastle. Kwa hiyo kama ilivyo kwa magonjwa mengine, ili uweze kuzuia lazima uhakikishe unachanja kuku wako kwa kufuata ratiba pendekezwa kulingana na mahali ulipo. Hii itabidi umuone daktari wako wa mahali husika ulipo ili aweze kukushauri namna bora ya ratiba ya kuchanja. Lakini kama tulivyosema kwenye magonjwa mengine, hakikisha unazuia uingiaji ovyo kwenye banda lako kutoka kwa watu wengine, na uhakikishe unaweka ile sehemu ya kuoshea au kunawa miguu unavyoingia kwenye banda. Watu wengi sana naona wanapuuzia hili na linasababisha magonjwa yanakuwa mengi kwenye kuku. Lakini pia kuzingatia usafi. Usafi ni jambo la muhimu. Ikiwezekana vyombo kwa mfano vya kuwekea maji kila siku viweze kuoshwa na kubadilisha maji. Ikiwezekana kabisa unaweza kufanya asubuhi na jioni. Hii itapunguza sana uenezwaji wa ugonjwa. Lakini ugonjwa pia unaweza kuenezwa kutoka kwa yai ambalo limeathirika, yani unakuta yai linatagwa limeshaathirika tayari kutoka kwa kuku ambaye anaugua, na vifaranga watakaozaliwa watakuwa na vimelea vya ugonjwa. Kuna wakati itafika mazingira yakibadilika, wanaweza pia nao kuugua. Kwa hiyo ni vizuri unapochukua vifaranga uhakikishe unachukua kwa mtu au kwa kampuni ambayo wamejidhatiti katika kudhibiti ugonjwa huu. Kawaida ugonjwa unaenezwa kwa njia nyingine kubwa mbili, ambayo kuna njia ya moja kwa moja ambayo hii kuku wanakula au kunywa virusi vinavyokuwa kwenye maji au chakula au vyombo vingine ambavyo vinakuwa karibu na banda au mahali wanapoishi. Na njia ambayo sio ya moja kwa moja ni kupitia kwenye chakula ama vinywaji, yani kama maji, au kupitia kwenye mavazi ama vyombo vinavyotumika kulishia hawa kuku ama vinavyokuwepo karibu na banda. Kwa hiyo hizi ni njia kubwa mbili. Kwa ile ya kwanza ya moja kwa moja ni kwamba wanapata virusi kutoka kwenye secretions au majimaji yanayotoka kwenye mwili kama vile machozi, kinyesi na majimaji ambayo yale ambayo kwa kawaida tungeita mkojo yanayokuja kwenye kinyesi, yale ndio yanasababisha wanapata wakila hayo yenyewe ama yanapodondokea kwenye chakula au maji kutoka kwa kuku ambao tayari wanaathirika. Kwa hiyo ili kuzuia huu ugonjwa lazima uhakikishe chanjo, hakikisha usafi, lakini pia utenge. Kama kuna kuku ambao tayari wanaonesha dalili hizi, watenge, waweke pembeni banda jingine, ikiwezekana mji mwingine, mwite daktari aje wakague, na wanapokufa hakikisha unapeleka kwa daktari au maabara ili waweze kufanya postmortem, yani wachunguze ni nini kimeua kuku wako ili uweze kuwaokoa wengine. Lakini pia wanapokufa hakikisha kwamba unatupa unafukia mizoga mbali kabisa ili isiweze kuwa chanzo cha kusababisha kuku wengine waweze kuugua. Kama imetokea umechinja, hakikisha yale matakataka mengine ambayo hauli unayafukia kabisa, na yale yanayoliwa hakikisha kwamba unachemsha ama ni kukaanga kabisa, kwa sababu huu ugonjwa unaweza pia kuathiri binadamu, ijapokuwa Madhara yake ni madogo na watu wengi wanakuwa kama wanapuuzia, lakini ni muhimu kufanya hivyo ili kuweza kuzuia ugonjwa usienee kwa ndege wengine. Kama nilivyosema kwamba ni muhimu kuonana na daktari, lakini pia ugonjwa huu unaweza kuwa na dalili nyingine kwa kuku wengine wadogo au hata hao. Unaweza kukuta manyoya yanakuwa na hali mbaya na kuku anakuwa kama amevaa koti, macho yanaweza kuvimba, lakini pia shingo huwa wanakunja shingo na kuziweka upande mmoja na kuwa kama wanazificha. Hii inaweza kutokea pia. Wanaweza kupunguza hamu ya kula, wanaweza kupunguza kiasi cha chakula ambacho walikuwa wanakula, wanaweza kawa wamechoka na kuwa wavivu kama huyu, lakini pia wanaweza kupata kutetemeka, wanaweza kuwa wanatetemeka na miguu, wanaweza kuwa wanatembea kama vile wana tatizo la ubongo. Kama huyu unakuta akijitahidi kutembea hata hatua moja basi anapepesuka. Kwa hiyo kama ni majike wanapunguza uwezo wa kutaga na wanaweza wakapunguza uwezo wa kutaga kwa ghafla sana. Unaweza kukuta labda ulikuwa unaokota mayai 10 kwa siku, unaweza kukuta siku hiyo umeokota mawili au moja. Kwa hiyo ni muhimu kumuita daktari aweze kuchunguza ili uweze kujiridhisha kwamba tatizo lipi. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya dalili za msingi. Kwa hiyo hii ukizingatia haya itakusaidia sana kuweza kupunguza ili tatizo la ugonjwa wa mdondo. Ukichukua kuku au ndege kutoka sehemu nyingine au shamba jingine, usiwaingize moja kwa moja kwenye banda lako. Hakikisha kwamba unawatengea pembeni banda la peke yao, wakae hata wiki 2, 3 mpaka 4, wachunguze. Kama watakuwa hawana dalili yoyote, ndio unapoweza kuwaingiza kwenye kuku wengine ambao unao tayari, baada ya kuwapa chanjo ya mdondo, hata kama ni wakubwa. Vinginevyo labda ujihakikishie kwamba huko ulikowatoa walipata hiyo chanjo, lakini uzoefu unaonesha kwamba watu wengi huwa wanadanganya. Kwa hiyo ni vizuri ukawachanja kwanza kabla ya kuwaingiza kwenye banda lako la kuku wengine baada ya kuwa wamekaa huo muda wa matazamio. Hii itakusaidia sana kupunguza hili tatizo. Asanteni kwa kutazama. Kama ukiwa na swali unaweza kuuliza kwenye sehemu ya kucomment hapo. Lakini pia karibuni kwa mnaotaka kujifunza zaidi, ikiwa ni mtu mmoja ama kikundi cha watu, mafunzo yanatolewa. Lakini pia unaweza kunisaidia kwa kushare hii video ili watu wengine pia waweze kujifunza na kufanya ufugaji wenye tija. Vinginevyo asanteni sana kwa kutazama na Mungu awabariki.